So after 3.5 weeks wakarudi kwa kazi baada ya ujumbe. Baada ya siku kama 27 ama mwezi mmoja, after they had started building, morale ikaanza kurudi chini. Morale imerudi chini kwa nini? Kwa sababu wale watu wazee, sema wale watu ni wazazi wetu, sio? Hawakuwa wanawaambia bwana, hii kitu mnajenga, unajua hapo na pesa nyingi. Hii kitu mnajenga hekalu haikai kama ile ya zamani. Hii ni nini mnajenga hapa? So kuna watu walikuwa wanakuja kuwavunja moyo. Unapoanza kurudi kwa hii kazi ya Mungu, unapoanza kurudi na kuanza kwa udogo katika mambo ambayo tunafanya, kuna watu ambao wanaweza kuja na ujumbe wa kukuvunja moyo. Sema nimekataa kuvunjwa moyo. Sisi tumerudi makanisani, pastor, tumepata, tulikuwa na watu wengi, lakini sasa kanisa ni ndogo. Watu wanakuja wanasema nyinyi hamjui kanisa. Tulikuwa tunajaa mpaka huko. Hamjui kanisa. Hii kwaya mko hapa, hamwezi imba. Kuna watu walikuwa hapa, walikuwa wanaimbisha. Sijui kama unaweza pata kitu kama hiyo. Nani anacheza keyboard? Ulikuwa na mtu hapa. Hii hauna utukufu hapa. Nakwambia alikuwa anacheza keyboard tuna nguvu. Kuna dada alikuja kanisani kwetu. Akaniambia baada ya ibada, pastor nataka kukuona. Akaniambia nataka kuingia praise and worship. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu aliniambia mimi nikianza kuimba pastor, watu wote wataanguka chini. Nikakaa nikaona sitaki kuangushiwa watu, nisikumpatia nafasi. Juu sasa hii itakuwa ni kazi ngumu sana. Unaniangushia watu alafu itakuwa namna gani? Na wakiumia? Nikamwambia hiyo anointing ya kuangusha watu sitaki. Because alikuwa ananiambia utukufu ambao unaona pale hautoshani na ule utukufu ambao Mungu amenipatia. Listen, si umerudi kanisa after COVID. Ile utukufu unapata hapa, heshimu ule upako uko hapa. Ya jana usitukumbushe. Sasa ya jana, God is doing a new thing now. Sema God is doing a new thing now. Wengine umekuwa displaced na COVID, umeanzisha kabiashara kadogo. Mtu anakuja kwa duka yako, anakutia tu moyo, lakini ndani yake anasema hakuna mahali unaenda. Lakini anakutia words of encouragement. Ndugu, jitie moyo, hii safari. Lakini ndani yake anajua. Have you ever gone to see someone in the hospital, unaona ni kama hata nini. So ukiulizwa unaenda unasema hapo ni Mungu tu. Have you ever seen such a thing? But I want to speak to us. You have started small. Si nimekwambia hapa kuna Haggai na Zechariah na Malachi. So Mungu akazungumza, anaambia Zerubbabel, do not despise the days of small beginnings.